Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Bernard Morrison, mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa gumzo kubwa sana katika soka la Kitanzania. Ifahamike Bernard Morrison tuliweza kumshuhudia ni mchezaji ambaye aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa msimu mmoja, yani msimu wa 2019 2020. Kutokana na kiwango ambacho aliweza kukionyesha, basi kulipelekea mabosi wa klabu ya soka ya Simba kuhitaji sahihi ya Bernard Morrison. Hakika tarehe 20 na tarehe 12 Agosti 2020 Bernard Morrison aliweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na Simba Sports Club waliweza kutangaza kumsajili Bernard Morrison, na sasa tunaona ameweza kuitumikia Simba kwa msimu mmoja, na ifahamike mkataba wake aliweza kusaini mkataba wa miaka 3 wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa turudi kwa kile ambacho kinajiri. Ifahamike baada ya Morrison kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, kwa upande wa Yanga wao waliweza kupinga na kusema kwamba Morrison si mchezaji wa Simba bali ni mchezaji wa Yanga, na usajili wa kwenda Simba wao hakuweza kuukubali. Ikapelekea kesi hiyo kusikilizwa katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi, lakini majibu ambayo alitoka basi ni kwamba mkataba wa Morrison na Yanga uliweza kuvunjwa, kisha Morrison akawa mchezaji huru, ndiyo maana alisajiliwa klabu ya soka ya Simba. Sasa baada ya hapo Yanga wakaweza kufika ngazi za juu zaidi, wakapeleka malalamiko FIFA, na ifahamike FIFA lazima wapeleke katika mahakama ya usuluhishi katika mambo ya michezo hapa ni kasi makao makuu ya kule FIFA. Na ifahamike kwa upande mwingine, katika siku za karibuni basi tumeweza kushuhudia taarifa rasmi kutoka katika klabu ya soka Yanga, basi wameweza kusema kwamba shauri lao dhidi ya kesi inayomhusu mchezaji Bernard Morrison dhidi ya Yanga basi itaanza kusikilizwa kuanzia tarehe 2 ya mwezi huu hapa tunaongea, ni mwezi huu wa 6 mwaka 2021, ambapo ifahamike kesi ya Yanga na Morrison iliyofunguliwa katika mahakama usuluhishi ya kimataifa ya michezo CAS inatarajiwa kuanza kusikilizwa wakati wowote huko Uswizi baada ya CAS kulitupia mbali pingamizi lililokuwa limewekwa na mwanasheria wa Morrison waliokuwa wakipinga kesi hiyo kuamuliwa na CAS, wakidai kuwa Yanga haikufuata taratibu katika kuifungua. Ifahamike Morrison amedai kuwa anaona jitihada hizo hazilengi kumrejesha Yanga bali ni kumkwamisha asiendelee kucheza soka nchini Tanzania. Siku ya leo Morrison ameweza kufunguka maneno hayo mazito na kuona kwamba Yanga wanafanya jitihada zote hizo kwamba aweze kuondoka nchini Tanzania. Morrison amesema hivi: nahisi viongozi wa Yanga hawataki niendelee kuwepo Tanzania, wanapambana sana nisiweze kucheza tena soka hapa nchini. Ni maneno ya Morrison ambayo ameweza kuyafunguka siku ya leo, ambapo ifahamike wachezaji wa Simba tunaona wameweza kupewa mapumziko ya siku 4 na wanatarajia kurudi kambini tarehe 9 mwezi Juni mwaka 2020, ambapo wachezaji hao wameweza kupewa mapumziko kutokana na kupisha wale wachezaji ambao wameweza kuitwa katika timu za mataifa waende kulitumikia taifa. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Morrison ameweza kufunguka maneno hayo mazito na kusema kwamba Yanga wanapambana ili asicheze soka nchini Tanzania. Lakini fahamu Juni 2 ilikuwa tarehe ya mwisho kwa Yanga na Morrison kuwasilisha nyaraka za ziada kama zipo kabla ya kesi hiyo kupangwa tarehe ya kusikilizwa, na kama Yanga itashinda kesi hiyo basi madhara yake yatakuwa makubwa kwa klabu ya soka ya Simba na Bernard Morrison mwenyewe. Lakini Morrison ameweza kufunguka maneno mazito kwamba anahisi viongozi wa Yanga hawataki kuona anaendelea kucheza soka la hapa nchini Tanzania, na haoni kama wanapambana kumrudishia kwao Yanga, bali wanataka aondoke katika soka la hapa nchini Tanzania. Ni maneno mazito ambayo Morrison ameweza kuyafunguka, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa sasa ana furaha na maisha ya Simba Sports Club, na ukimwangalia ni mchezaji ambaye anategemewa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na huenda Morrison ameona madhara ya kesi, ndio maana ameanza kuongea maneno kama hayo. Sasa dondosha maoni yako kwa upande wako kwa alichokisema Morrison, wewe unamuunga mkono ama unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.